Nikienda kumaliza, I want to say a few things. Ya kwamba katika ulezi ya watoto, hii ni jukumu ambayo Mungu alitupatia, tupende tusipende, tupende tusifanye nini? Tusipende. Because when God created us, male and female, alitueleza mwende muongezeke, si kweli? And God gave us the mandate ya kutunza, kutumia na kutunza, including our children. Tuwatunze ili tuweze kuwatumia vizuri. And this is all about parenting. Katika parenting kuna what we call 3 sevens. 7 mara 3. 7 mara ngapi? 7 mara 3. 7 mara 3 inasema katika miaka 7 ya kwanza ya mtoto, tangu azaliwe tu pap mpaka miaka 7, cheza na wao. Cheza na watoto. 0 to 7 years. Kazi yao ni kucheza. Ukifika sasa, mami, kaa chini ni nyonye, kucheza. Anakimbia na kurudi kucheza. Na tule tu hadithi niliwaambia, na kucheza kampira kuleta uhusiano. 7 ya pili akiwa miaka sasa 8 na unaongeza miaka 7 mpaka miaka 15 ni kufundishwa. The next 7 years fundisha hawa, teach them. That's parenting. Miaka 7 ya kwanza cheza na wao, hawajui kitu. Miaka 7 ambayo inafuata wafundishe, teach them, because sasa wanaweza kuandika, wanaweza kujua mazuri na mabaya. Wakiwekwa kiboko atajua ni kwa nini, akikanywa atajua ni kwa nini. Teach them. And 7 years teach and teach and teach and teach mpaka wakae line. If you miss that time, wakati wako kuanzia miaka 8 hadi miaka 15 hujawafundisha, bahati mbaya. Because they will, wataingia teenage, the teens, wakati wanaanza miili yao inaanza kubadilika. Unakuta wasichana wadogo wako na tumapera. Wamepata nini? Tumapera kwa kifua. Ni kati ya hiyo miaka 15 and below. Unapozungumza naye na kuangalia tu mama. Unamuita, Cherop, Cherop, ananyamaza. Alafu anakuja na kuambia mama, ni lazima utangazie kijiji jina yangu. Habari zenu. Wanasema hivyo ama wasemi? Hujawafundisha, umechelewa. At that time miili yao inakuwa na wako katika hali ile tunaita ya confusion. And that's why katika Sunday School Department, Children Ministry, tunaomba katika makanisa yote watoto 0 to 6 group moja, 7 to 9 group ingine, 10 to 12 group ingine, alafu 13 mpaka 19 group ingine. 13 to 19 ndio hawa ukiwaambia kitu wanajua kila kitu. Why? Miili yao ndio inakuwa inachemka, ndio factory ya matiti inatengenezwa. Ikipita bahati mbaya, ikipita hapo the next 7 years bahati mbaya, kupata mimba kwa msichana ni haraka, hajui. Boys kuingia katika drugs ni haraka, hajui. So the next seven, the 7 years ya pili, teach them, kaa chini wafundishe, let them know hii ukifanya hii matokeo yake ni hii, ukifanya hivi matokeo yake ni hii, and tell them point blank. Because Bwana asifiwe. Mumenielewa mama? Nitarudia. Miaka 7 ya kumfunza mtoto kila kitu. Wakati huu akili yake bado iko na nafasi. Tunamfunza ili tuzuie yeye afunzwe mambo machafu.
Aingizwe katika mambo ambayo sio mazuri. Halafu saba ya mwisho ya tatu sasa, unaona ni miaka 14 already, ukiongeza ingine saba ni kati 14 and 21. Advise them. Ni wakati sasa wa kupea mawaidha. Umewafundisha, sasa unapea nini? Mawaidha. Unapea advice. And at that time unajua wameweza kuingia form 1, and at 21 years ni watu ambao wamemaliza nini? Form 4. Kama hujawafundisha katika ile 7 years, wakati wa kuadvise utakuwa na kazi. I teach and then you advise. If you miss that, bahati mbaya mpira itakuwa imeingia wapi? Kwa goal. Na utaanza kulia, oh, sijui referee, bahati kama ni goal ni goal. Bahati mbaya. Bwana asifiwe. Okay. Ya pili, 3 A's. A tatu. A tatu. Andika 3 A's, alafu andika chini 1 2 3. 3 A's. So unaona Mungu ni mzuri hata ameleta hewa safi. Unajua watoto, mambo ya watoto ukiongea hata Mungu anatulia. Bwana asifiwe. Yes. 3 A's. A ya kwanza, appreciation. Yaani appreciation kwa Kiswahili kusema nini? Kuwapongeza, appreciation. Pongeza watoto wako kila wakati. Appreciate your children all the time. Appreciate them. Yaani kuwatambua kila wakati. Appreciate them. A number 1. Wakijua you appreciate them kila wakati, watasikia mzuri. Hata wakienda mahali ambapo nobody appreciates them, wanaona mbaya. Hata ile tu kuambia watoto, hey bwana, nimekuona. Hey, nimekuona. That's appreciation, isn't it? Najua hata wazee wenu hawa appreciate nyinyi. Hata huko jikoni anafika, hey mama Kiptoo, nimekuona. Sasa umeshindaje? Hiyo peke yake. Hiyo peke yake inaenda mwezi moja. Ama hiyo tu peke yake. Appreciation. Ukifika wamefanya kazi mzuri, appreciate them. Hey, leo ng'ombe wametoa maziwa, mlichunga vizuri. They feel good. A number 2, acknowledgement. Kuwatambua, eh? Kuwatambua. Tambua hao watoto. Watambue kila wakati. Kila mtu na kipawa chake. Acknowledge them at all the time. Number 3, acceptance. Wakubali. Kubali watoto katika hali yao. Watoto wote si sawa. Kubali kila mtoto na hali yake. Watoto wakijua you are a good parent, you are appreciating them, you acknowledge them and you accept them, hawataenda kando because hawataki kufanya kitu kinyume na mzazi. Bwana asifiwe. Hawataki kufanya kitu kinyume na mzazi. Ya tatu, 3F, F, F ya fundi. F. F tatu, andika 3 Fs, alafu chini andika 1 2 3. Kuna mtu amelala kwa darasa yangu kweli? Ukilala kwa darasa yangu wewe ni mgonjwa, you must go to hospital. Kabisa. Not unless you are sick. Eh? Haya. 3 F's ya kwanza, as a parent be firm. Simama wima. Be firm. Ile mambo mmezungumza, kama tumesema tunaenda hivi, si mmejadiliana kwa familia na tunasema tunaenda hivi, be firm, hapana badilisha. Watajua mama kama amesema, si tulisemezana jana tumepanga kazi, ni hivyo tu, haibadiliki. Kwa sababu wengine wanalala wanataka kulete. Unajua hata pia ndani ya nyumba kuna opposition. Ama hakuna opposition kwenu? Kuna watoto wengine hawezi ukisema bado wanataka kubadilisha. Si makosa yao, nyinyi mlikutana watu wangapi? Wawili.
Kwa hivyo kuna wale soft na wengine kichwa ngumu. Huwezi jua ni nani kichwa ngumu kati yako na baba yao. So you never know. Una accept wajue you are firm. Kama umetoa uamuzi umefanya nini? Umetoa. But today wazazi wengi they are driven by children. Mtoto ya rafiki yangu mmoja aliitwa shule mzuri sana, a very good school, mbali na kaunti yake. Alafu mtoto anasema siwezi enda. Huwezi enda, unataka kwenda shule gani? Yenu. Yule mzazi alisimama firm, hakuna, ndio hiyo shule. Kama hakuna hiyo shule, sina school fees ya shule nyingine. Si mtoto alienda na sasa hapo university for the year. Simama wima. Ya pili, be fair. Be fair. We mzazi, be fair. Kama kuna kitu kimefanyika, sikiliza vizuri na utoe uamuzi wa haki. Ama hamnanga kesi nyumbani? Iko kesi ama hakuna? Yes, hata kama hapa Lodwar hapa mahali tuko. Watoto wanaweza kwenda kuchunga mbuzi huko, alafu mwingine agonge mbuzi ifike nyumbani kama imevunjika mguu. Alafu anaanza kusema, huyu ndio aligonga. Sikiliza kesi pole pole. Pata ushahidi, be fair. Ndio uamuzi uende vizuri. Ya tatu, be friendly. Kuwa rafiki, be friendly. Kuwa mtu ambaye watoto wanaweza kufikia. Friendly. Watoto wajue ya kwamba wewe ni rafiki yao na wewe si adui yao. Bwana asifiwe. Yes, nilikuwa nimeambiwa niende mpaka saa 6:30 na ndio hiyo kamili pap kulingana na mambo yangu, lakini I want to say one or two things. Kati yetu tuna wale ambao wana watoto wakubwa. Tuna boys, watoto yetu wameoa. Na wewe mama bado unafikiria huyo kijana ambaye ameoa ni mtoto. Bwana asifiwe. Wewe unafikiria kijana ambaye ameoa ni mtoto. Mwanaume kama ametafuta bibi si mtoto tena. Hata hapa Turkana ni mtoto tena. Hakuna. Ameenda amejitafutia bibi, mmekubali, alafu wewe mama unataka kuendelea kulea yeye. Hiyo ni ugonjwa. Na utatubu kama wewe ni sampuli hiyo. Bwana asifiwe. Usiendelee kufanya kitu tunaita overparenting. Kama kijana ameoa, msichana ameolewa, ameingia stage nyingine. Tofauti yako na wewe ni kwamba ulitangulia kuolewa. Mnanielewa? Lakini ile hali ya nyumba ni pea yeye nafasi akae na mke wake. Mungu awabariki, akuletee wajukuu, uwafundishe jinsi ya kulea. Ati chakula amekuzoesha pesa. Anasema kijana amezoesha mama na sasa ameoa msichana wangu. Unafikiri hiyo pesa utapata tena kweli? Sahau.